Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV na Masjidi Mtoro Online TV. Leo tupo katika kijiji cha Tiku wilayani Lushoto, ambapo ni siku ya tatu leo tuko katika hadhara za Mtume, ambapo tumeanza siku ya Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, ambapo jana Jumamosi tulikuwa katika kijiji cha Mavumo katika hadhara kubwa ambayo ilihudhuriwa na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Watu wengine wametoka Dar es Salaam, wametoka vijiji mbalimbali, ambapo leo tarehe 26 mwezi huu wa pili mwaka 2020, leo tarehe 27 mwezi huu wa pili mwaka huu 2022, nipo katika kijiji cha Tiku ambapo tunakuletea hadhara hii ambayo nipo karibu na ambaye mwenyeji wa shughuli hii ataelezea furaha yake na nini wamejiandaje. Imam, karibu, jitambulishe, wewe ni nani, hapa ni wapi, kuna shughuli gani, mmejiandaje leo? Karibu.
Asante. Mimi ni Mwalimu Hussein Hassan Dahungo ambaye mimi ni Mwalimu Hussein Hassan Dahungo ambaye ni mwenyeji wa hadhara yetu hii ya hapa Tiku. Hadhara hii tunao mwaka huu sasa hivi ni wa 23, na leo hadhara yetu hii ni kubwa sana tangu ilivyoanza juzi Alhamisi kuwapokea wageni, kwa sababu hadhara yetu imebeba uzito mkubwa kwa sababu ina wageni mbalimbali, akiwepo mudiri wetu Shamsi Maarifi, akiwepo shekhe wetu Sheikh Yusuf Kidago, wakiwepo watu wengi ambao ni watu wa serikali, watu mbalimbali wa idara na Waislamu tu kwa ujumla wao wote wanahudhuria katika hadhara yetu hii. Kwa hii hadhara yetu kwenye Uislamu, jambo muhimu sana kwa Uislamu kwamba tayari watoto huwa wanafunzwa kwa kuangalia, kwamba mtoto hawezi akafundishwa lugha, anakuwa na lugha tu anaisikia mpaka anaifahamu. Kwa hiyo watoto wetu wanakuwa na kiigizo katika hadhara hizi, wanakuwa ni Waislamu kwa kuziona hadhara, wanaona kwamba tayari kwa ajili ya hadhara hii watu wanasilimu, na wengine Waislamu wanapenda Waislamu kwa sababu ya hadhara zetu hizi. Ina maana tayari kama si hadhara hizi basi Uislamu unaweza ukao unamalizika kwenye dunia, hakuna. Kwa hiyo sababu ya miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha Uislamu kuendelea mbele ni hadhara, na sisi tumeendelea na hadhara hii, tuna miaka sasa hivi kama unavyoona hadhara yetu ni kubwa hii, na inshallah Mungu akijalia hapa tunasubiri mashehe zetu, baada ya muda hadhara yetu mara moja itaanza inshallah. Karibuni sana, karibuni sana Waislamu. Hali ya Uislamu katika maeneo haya huko mwanzo ilikuwa si kama hivi. Uislamu hapa umechangamka sana kwa sababu ya hadhara. Tangu hadhara tumezianzisha hapa ndio Uislamu ukanyanyuka juu. Na miji mingi katika kanda zetu hizi, katika hadhara hizi ambazo zimeanzia kwa Lukozi pale Mavumo na Viti Tiku, ikawa kuna changamoto sana ya Uislamu kuendelea, kwa sababu kulikuwa hakuna hali hii kwa kweli, kulikuwa wengi sana ni Wakristo, lakini sasa hivi Waislamu wametulia vizuri, wanasoma, hali inaendelea vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Uchumi wa Waislamu hapa unategemea vilimo hivi vya mboga mboga sana sana, ndio kitu ambacho watu wanategemea, na ufugaji wa mdogo mdogo, mifugo mmoja mmoja, lakini sana sana ni kilimo cha mboga mboga.
Wewe mwenyewe kama imamu anakulindaje?
Mimi kama imamu najitahidi na mimi nalima na mimi katika bustani zangu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya Waislamu kama kuna kitu wananiangalia sana sana, labda ni kama theluthi moja katika maisha yangu, lakini theluthi mbili nzima ninajitegemea mwenyewe.
Je, hamna taratibu za wanafunzi kuchanga labda kupewa mwisho wa mwezi hela?
Hela mwisho wa mwezi wanafunzi huwa wanatoa, lakini kama changamoto ni kiasi kidogo sana ambacho kama ninavyosema wanafunzi wakawa na asilimia au wazazi wakawa na asilimia zao wanazotoa, lakini sana ni asilimia, inawezekana theluthi moja, lakini theluthi mbili maimamu wa huku wanajitegemea wenyewe kwa kufanya kazi za kilimo au ufugaji.
Wewe mwenyewe kwa ufupi elimu yako umeipatia wapi?
Mimi elimu yangu ya shule nimesoma shule ya msingi ya Mbalawei. Baada ya kumaliza darasa 7 nilijiunga na madrasa ya Sheikh Abdallah pale Lukozi moja kwa moja, nilisoma pale mpaka sasa hivi naendelea kusoma, sijangatika nasoma na ninasomesha, na katika vijana wa Sheikh Abdallah ambao ni wasaidizi wake katika miji Na mimi nipo katika mji huu wa Tiku, ni msaidizi wake wa shekhe. Na maana hapa pambe nani, sababu ya huu mji kunyanyuka ni Sheikh Abdalla kuanzisha madrasa hii mwaka 85 mpaka sasa hivi.
Na hasa toka mwaka 85.
Hadhara ilianzia 98, lakini madrasa ilianzia tangu 85. Sheikh Abdalla ndiye alianzisha madrasa hii. Huko nyuma kulikuwa hakuna madrasa hizi, kulikuwa na Uislamu tu hivi na vile, lakini baada ya kuanzisha Abdalla madrasa hii, matunda yake ni leo kuna mambo kama haya hadhara, kwamba ulimwengu sasa hivi unajumuika katika uwanja huu kwa ajili ya kumshangilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama si mtume, huna jambo lolote kwenye miji hii ambalo utalifanya ambalo lina uwezo wa kukusanya watu hawa, kwa sababu hapa kuna faida nyingi, kuna dawa, kuna wadhi, kuna tunaombewa dua na mashehe zetu, na walilahi alhamdu, pia matokeo watu wanayaona, na wengine wanakuja kwenye hadhara sana sana wanakusudia dua, wengine kila mtu ana lake, wengine wanafurahia zafa, wengine wanafurahia wacha Mungu kuwaona kwa macho yao. Kwa asilimia kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hadhara yetu hii inaendelea vizuri na kila mwaka inaongezeka.
Na madrasa yako ina wanafunzi wangapi, labda watu wazima na wadogo?
Mimi madrasa yangu ni iko sehemu mbili. Kuna ya wakina mama ina wanafunzi 93, kina mama wanafunzi 93, lakini madrasa ya vijana hasa naosomesha ina vijana 150.
Kina mama iko hapa hapa maeneo haya.
Madrasa yangu iko hapa Darajani. Iko hapa Darajani.
Haya, wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia huyo imamu wa kijiji hichi cha Tiku, ambapo nafikiri mmesikia harakati zake anazofanya. Cha muhimu, imamu, jitambulishe na namba yako ya simu hitaji.
Namba yangu ya simu ni 0629 24 62 57.
Swali la mwisho, changamoto gani unapata katika shughuli zako za kufundisha hizi?
Changamoto usomeshaji inategemea na mwalimu. Lazima ukiwa una hikma katika kusomesha, changamoto zinapungua, lakini kama utakuwa mkali sana, au pia mwalimu anatakiwa awe na sifa za michezo vile watoto, kwa sababu wengine watoto wadogo wao hawakuja kusoma, wao wanakuja kucheza. Kwa hiyo ujiweke kimichezo kwanza, ucheze nao, baadaye wajue sasa kwamba baada ya kucheza wanaanza sasa kupata yale mambo muhimu ambayo ni elimu.
Nataka niwaombe ndugu zangu wa Shamsul Maarifi hapa Tiku, tuendelee na nia njema na madhumuni ya kudumisha hii hadhara. Mwaka wangapi kumbe? Ha? Mwaka wa 23. Muda wa kwamba tunakusudia kumwadhimisha Mtume, hatutashindwa, hatutashindwa. Angalia jinsi ambavyo umma unapata faida kupitia ile michango yetu ile michango chango yetu ikasimamisha hadhara. Leo umma unafaidi maneno makubwa makubwa kutoka kwa mashehe na kuwatazama pia ibada. Sijui kama kuna walio bahati nzuri kama sisi hapa.